Is mimi nilikuwa kabisa nauliza kama mimi mzazi wa Raphael, leo itokee Raphael ni gay, itokee kabisa Raphael ni gay, wewe hapo umepunguka nini? Umepunguka nini? Has your social life, economically, financially, your life has been, wale wenye walikuwa wanasema hey, mtoto wake gay anajiona sijui nini, mtoto wake gay. Hapo Raphael ikitokea gay, wewe umeongezeka nini? Has your bank account increased? Has your life been elevated? Tell me what wewe mwenye umefurahia kitu kama hicho, what has increased on your life? Na wale wenye walikuwa wanasema oh sijui nini nini, mi yani sioni kabisa. Kama ni gay ni gay, kama sio gay sio gay. Time will tell. Na najua watu wengine ameingia Instagram anamtetea mtoto wake, anamtetea mtoto wake. It's my duty as a parent to come here and say what it is. And like I said, that's why I'm leaving a space. If Raphael is gay, is gay, and I'm going to support him. And
Huko poa, mambo bado yanaendelea, ni mambo ya Zari. Zari ameamua kuingia Insta Live na kujibu mambo yalikuwa yanaendelea ambayo inasemekana mtoto wake ambaye ni Raphael anajihusisha na mambo ya ushoga. Pamoja na mambo hayo, Zari kuingia Insta Live kwa na kujibu na kusema mambo mengi. Zari ameamua kusema hivi, watu wengi wamesema kuwa amewachamba, lakini Zari hajachamba, kasema ukweli huyu dada, kwani asilimia kubwa tunaangaliaga na kuhangaika na maisha yasiyo yetu, tuko bize na maisha ya watu. Ifike kipindi kila mtu apambane na hali yake. Utakuta mtu anamzodoa huyu dada na hana hata uhakika wa mlo, hana hata uhakika wa mlo mitatu, kutwa tu kumzodoa Zari. Kwa hiyo Zari amewataka watu msimu huu ambao ni Januari waendelee na mambo yao, waangaikie na watoto, waangalie watoto wanaendaje shule, kwa sababu sasa hivi ni watoto wanaenda shule, inatakiwa ada, waangalie watoto wao wanakula nini, wajiongeze katika kujitafutia shughuli zao mbalimbali, lakini sio kukazana na kuangalia maisha yake yeye yanaendaje. Hilo alilolisema Zari lina ukweli, lakini watu wanataka kufahamu ni mtoto wake ambaye amejitangaza shoga, ni kweli shoga ama vipi? Lakini watu wakaja na komenti zao, wengine komenti hizo zikionyesha kumtetea Zari na wengine wakisema kuwa mtoto wako ni kweli shoga, sasa unatetea nini? Katika komenti hizo ni watu wameandika komenti kwa waraka mrefu sana ambazo wanaonyesha kiasi gani wamemuelewa Zari. Mwingine kaandika kuwa hajachamba, kasema ukweli huyu dada, kwani asilimia kubwa hatuangaliagi maisha yetu na tunahangaika na maisha ya watu wengine. Ifike kipindi kila mtu apambane na hali yake. Utakuta anayemzodoa huyu dada hana hata uhakika wa milo mitatu. Acha milo, maisha yamekuwa magumu, hujui mwezi huu mtoto anaendaje shule, mdogo wako anaendaje shule. Wengine hata hawajui wanaweza wapi wapate hela ya kula. Kwa kweli inakera, kwani hakiwa hivyo mwanae wewe unapungukiwa na nini au unaongezekewa na kitu gani? Mwacheni na maisha yake, sisi tukomae na maisha yetu ndani ya mitano tena. Joto la jiwe litakuja. Kazaneni kutafuta ya vya kwenu, msihangaike na mambo ya watu. Muda unapoteza kufuatilia ya mtu, usifikirie utabaki vile vile. Hiyo ni komenti ambayo mtu ameamua kuisema. Mwingine akakomenti kuwa dada Zari, wewe juta tu kuzaa na Watanzania sie tunapenda bando dada kuliko kula, tupo razi tule miogo na ya kukaanga na energy tununue bando. Maisha yako umetaka mwenyewe tuyajue, kuanzia mali mpaka watoto. Tunajua mali zilipoanzia mpaka zinapoishia, na sie sio tuliomtuma mwanao ajirekodi, alijitukana mwenyewe. Hatujui kulea watoto, ulitukana wenyewe, hatujui kulea watoto. Na sasa haya ndiyo malezi uliyotaka tulee wanetu, waje kuwa mashoga, wajitangaze mitandaoni kuwa wanapenda wanaume. Dada amemchemsha kuwa mpole.
Mimi mwenyewe sipendi hii issue iendelee, lakini mdomo wako mchafu ndio utakaosababisha mambo haya yaendelee. Mwingine amekomenti kuwa usituchoshe, hata sisi tulipitia mambo mbalimbali na tunalipia vati, hata pipi tunalipia, ujinga wetu uko wapi? Mwingine amesema kuwa mwe Zari anatuchamba ukweli, lakini mwingine akasema kuwa it is very wrong kuwafananisha Watanzania na wa Uganda, maisha yetu ni tofauti sana. Tanzania tumebarikiwa na hatuna roho za kimaskini, ndio maana hatujali kununua bando. Uchumi wetu umepanda, tuna furaha na tupo huru. Kama Uganda hali ni ngumu mpaka kununua bando, tunafanyaje? Mwingine akasema fact na ni kweli, we as Tanzania we spend lot to time to social network. Wengi wana laini hadi 4 na kila siku bando. Just imagine watu kind kama hawa. Tunakazania tu bando, lakini maisha yetu kila siku yako hivi hivi. Mwingine akasema huyu mama kashaharibu watoto, sasa anajifanya eti katuzuga. Huu ujinga, kwani video yake si imeonekana? Mwingine akakomenti kuwa kwa kweli Watanzania tumezidi, hacha tu atuchambe mpaka rais wa nchi. Kwa kweli hata serikali wakishindwa kumdhibiti huyu dada watakuwa hawana jambo. Lakini watu wanasema komenti hizo kwamba Zari amekuwa akiwachamba sana Watanzania. Mwingine akakomenti kuwa maisha ya Uganda magumu kuliko huku Tanzania. Niulize pesa yao kwanza ipo chini kuliko hizi za kwetu. Wana maisha magumu hao wa Uganda. Jamani, watu wamekuja na komenti nyingi sana katika kumwambia Zari ambaye amekuja Insta Live ili kuwajibu watu kutokana na kitendo ambacho amekifanya mtoto wake ambaye ni Rafael. Lakini Zari anaonyesha amejibu hayo kwa uchungu aliokuwa nayo kwa mtoto wake. Hakuna mama ambaye hana uchungu na mwanaye. Kumbuka yule ni mtoto wake mwenyewe wa kumzaa, lazima aumie kwa namna moja ama nyingine. Lakini watu walimtaka Zari asingeingia Insta Live, yeye angekaa tu kimya ili mambo yapite. Lakini mtoto wake mwenyewe ndiye amekosea kujirekodi na kusema kuwa anapenda wanaume, ndipo hayo yote yalipoanzia. Lakini sasa chini chini zinasemekana kuwa Mama Dangote tayari amemunfollow Zari. Sijui kama ni kweli ama tu ni maneno ya watu. Kama ni kweli nitakujuza hapa pa Rau Media. Mambo yote yanayoendelea nitakwambia kwamba nini kimejiri huko, kama ni kweli Mama Dangote amemunfollow Zari na familia nzima, ama ni maneno tu ya watu, ama kama lisemwalo siku zote unaambiwa kama alipo basi laja. Labda itakuja kweli ama ni tayari watu wamekwisha ona hayo. Tusubiri, kama kuna ukweli ndani yake tutafahamu tu. Kumbuka tu hii ni Rau Media ambayo tunakuletea taarifa kila siku. Cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi sina la ziada, kwaheri.